Ni Azam FC wakiongozwa na nahodha wao, na kama ambavyo inakuwa kwa Yanga Sports Club na wao wakiongozwa na nahodha wao. Azam hawa waliwaondosha Mbeya City kwa kipigo cha mabao 2-0 upande wa Yanga Afrika, na hiki ni kikosi ambacho kimeanza. Yupo kikosini Emmanuel Ngunga akiwa ametulia hapo. Mwamuzi wa kati katika mchezo ni Hassan Abre, na kikosi chao ni hiki hapa. Shabani Juma kama kawaida ameendelea kuwepo langoni, yuko Hussein Zabron, Rajab Shomvu eneo la kati, ni Athumani Bemelengo mwamba kabisa, lakini huyu ni Mohamed Badru kwa upande wa Yanga. Kama ni kivumbi basi kitavumbika, na kama ni jasho basi litamwagika. Salamu alaikum popote pale ulipo kutoka ndani na nje ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Akienda chini, mwamuzi anamwambia shida zako. Imewekwa cross ndani kule, mpira umekwenda juu. Hiyo hapo alikuwa anatembea macho kumchuzi macho kubwabwa, akaweka cross, kichwa kile cha Hemedi Jafari. Ni mpira ambao uligoma kukaa kwenye net, badala yake umekwenda juu. Oh, amempa kikoi he, kutoka kwa Thumani Shila. Hiyo hapo, nenda ukasimulie kwa baba na mama. Alikuwa ni Nosha Tamimu, mlinzi wa kushoto kwa Azam FC. Imewekwa kona chini chini, wamepeleka mbali jeshi la kijani na njano. Menyoosha mguu wake, mpira umekaa kambani. Kipa Ali Karanga, brother, wewe ulikuwa wapi? Athumani Bemelengo anatoa ushujaa wake, shuti la maana mno kutoka kwa Juma Mbwana, analeta ushujaa wake. Hawa Azam FC vipi? Mbona wanajiamulia mambo? Hii tena wameitoa wapi? Ameshangaa mlinda mlango, jezi anaziona mzito. Mashabiki wa Azam FC wamechachamaa, shuti la maana mno. Tazama hii, akaachia kutoka mbali aliko Juma Mbwana, akanyoosha mguu wake, mlinda mlango akabaki ametoa macho tu, alikuwa mtazamaji tu, kama ambavyo unatazama kwenye kioo, kama ambavyo unatazama aliyoko jukwani. Ni mpira ambao umekaa katika net. Azam FC wanatangulia. Farid upande wa pili, oh, amemwacha, ameweka cross ya kibao ile, ameukamata mlinda mlango. Upande mwingine kule kule amepita kama upepo, imewekwa cross ya ndani, ameukamata mlinda mlango. Aliweka cross, lakini namna ambavyo alikwenda anayesubiriwa ni yeye tu. Ndiyo, ni dakika 45 za kipindi cha kwanza,
Half dakika
ni dakika 45 za kipindi cha pili. Yani kwa wananchi Yanga ameweka kona ndani, mpira ule amekwenda juu, ameupangua mlinda mlango, ameutoa Azam FC pale. Ibrahim wameondoka kule kule, imewekwa cross ya ndani kule, mpira umekwenda nje, ni goal kick.
62 Richard William Molel na ameingia mchezaji jezi namba 30 Abdul Nasir Mohamed.
Wacha tuone, ni kona fupi kwa Ashraf Kibeku, amemwaga cross ndani kule, mpira umekaa katika kamba. Nini hiki Azam FC? Nini hiki? Ujumbe ni ule ule, aibu wataona wao. Azam FC hawaoni aibu yoyote. Tazama mashabiki hao wakiwa wana furaha mno na wapo katika kilele cha furaha. Wameandika bao la pili Azam FC.
Goli la pili kwa Azam FC na mchezaji jezi namba 57
Inayopepea ni bendera ya Azam FC. Kona fupi alianza Ashraf Kibeku, cross ya kubembeleza pale pale alipo.
Adinani Rashid Othman.
Najaribu kuangalia hapa kama haya mambo yatakuwa si yenye adhabu ndani yake.
Azam FC 2 Young Africans 0.
Mlinda mlango ameteseka mno, na ni mpira ambao umekwenda kujaa kimiani, wakiandika bao la pili. Mchezo uliopita wa hatua, weka mshuti la mkono moja kwenye kamba, mlinda mlango amemtoka, amemponyoka. Ni Saleh Ali Mahsen, yuko chini akiwa anaugua kwa maumivu, lakini si maumivu kwa wananchi, ni furaha kwao kwa sababu ya bao ambalo linawarudisha mchezoni. Ni pale pale ambapo amejibu, ulikuwa ni mpira mrefu, akanyoosha mguu wake mlinda mlango Alikuwa anataka adake nini maeneo yale, akajikuta amedaka upepo kama siku daka hewa.
Goli kwa Young Africans Limefungwa na mchezaji jezi namba 54 Saleh Mahsin Ali.
Ni mpira ambao umecheka kwenye net. Cha tuone mpira huu. Ameuzungusha mpira moja mrefu, gonga pa kichwa kule umekwenda nje. Akaenda kuanza Hamadi Mnyeto. Mpira mrefu ndani, gonga pa kichwa kule umekwenda nje. Hey. Hiyo hapo Hamadi Mnyeto na mpira mrefu. Linda mlango ni kama aliteleza hivi. Hawa ni mashabiki wa Azam FC. Haya mambo ni ya World Cup yanakuja Chamazi Complex. Pambano limemalizika. Ni ubingwa kwa Azam FC wakipata ushindi wa mabao 2-1. Sura ya Athmani Bemelengo ambaye amefanikisha jambo, ubingwa wake wa kwanza kama kocha mkuu wa vijana kwa Azam FC. Furaha iliyoje, anasema nimeua. Ni takwimu za mchezo wenyewe baada ya full time. 1 ni kwa Yanga, 2 ni Azam FC. Umiliki wa mpira asilimia 51 kwa 49 za Azam FC. Ni full time, Yanga 1, 2 Azam FC.